Kwenye timu ya Simba Sports Club, jezi nambari 9 imevaliwa na wachezaji 12 tofauti. Dondosha komenti yako hapo chini. Wachezaji wawili ambao nawatambua wamewahi kuvaa jezi nambari 9. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, sipo peke yangu, nipo na brother Godlisten MURO. Kubwa zaidi, tupo hapa kuwapa elimu mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, mashabiki wa timu zingine 16, lakini pia wadau wa soka kutokana na kile ambacho kina trend zaidi huko mitandaoni. Nimepita mitandaoni, nimeona watu wanamnyoshea kidole kocha Fadlu kutokana na sabu ambazo amezifanya, lakini pia nimeona Musa Pinpin Camara, kipa huyu ambaye alikuwa anaimbwa kipa bora, naye wanamnyoshea vidole, lakini pia nimeona Joshua Mutale pia imekuwa kama hivi ambavyo wanamnyoshea kidole kocha Fadlu pamoja na Musa Pinpin Camara. Lengo langu kubwa ni kujua, je, wanastahili kunyoshewa vidole? Lakini pia football kiujumla, haya mambo yapo na yanatokea. Nisimalize maneno, nipo na brother Godlisten MURO, yeye ndiye ambaye atatujuza na kutuelimisha nini ambacho tunatakiwa kufanya mashabiki kupokea matokeo na kadhalika. Brother kwema?
Kwema, umekuja na swali lako ambalo unaweza kuta wewe mwenyewe hata wawili una.
Mimi nao nimtaje mmoja, Mavugo.
Ah, una. Aha. Lodi, nipe wa pili.
Lodi Mavugo. Wa pili sasa nitatoa kodi hapo watu
Ah, wewe toa wa pili. Wewe si umwambie 20.
12.
Watu 12. Toa wa pili, wao wabaki na 10.
Sasa nikimtaja wa pili watapata tabu, acha adondoshe comment chini.
Braza una.
Na kawaida kuwapa zawadi ya vocha kwa wale ambao watashinda.
Au Yusuf Macho Musa. Twende kazi.
Yes, bana brother, pengine labda umetoka Azam, tumekuita haraka sana uje hapa, labda hujaingia mtandaoni.
Naam. Naam. Kabisa.
Lakini wakati upo njiani nimeingia mtandaoni, nimeona wengine wanachama kabisa wa Simba wanamnyoshea kidole kocha Fadlu, wengine wanasema Musa Pinpin Camara amefanya makosa na kadhalika.
Naam. Kabisa. Yeah.
Nikasema tuje tumuulize brother, ni kweli hayo makosa anastahili kulaumiwa ama imekaaje hii?
Katala, nafikiri moja kati ya maeneo ambayo huwezi ukayawekea wanasema nini, mipaka.
Yes.
Huwezi ukawekea zile restrictions, katazo, sijui marufuku.
Yeah.
Ni binadamu anapotaka kuelezea hisia zake kwenye jambo lolote.
Yes.
Usije ukamstopisha mtu huyo duniani. Unasikiaga mtu akipatwa na jambo la kuumiza akiwa analia, unashauriwa kisaikolojia usimbembeleze.
Okay.
Mwache amalize kulia, alafu baadaye muulize.
Yes. Yeah.
Ukimkuta mtu anafurahi sana, unaweza ukaushtua moyo wake ukasimama, ukasema kwa sababu ya furaha ile nimpe taarifa ya kumshtua asifurahi sana. Unaweza ukausimamisha moyo wake, mwache amalize.
Moyo wake. Okay.
Sasa kwenye football, miongoni mwa vitu vina hisia sana duniani, sikilize kwa makini Katala, miongoni mwa vitu vina hisia sana duniani, sio?
Yes. Nakusikiliza kwa makini hapo. Sana. Yes. Yep.
Ukitoa imani za kidini, sio? Ukitoa mapenzi, si ndio?
Yes.
Brother, football inatisha.
Mapenzi kwa maana mahusiano. Okay.
Unajua hayo.
Yeah.
Mapenzi sio tu mahusiano ya wewe na yule shemeji yetu, hata wewe na mama kuna mapenzi, baba na wewe, wewe na mama mdogo, wewe na shangazi.
Ndio. Yeah, okay. Yeah. Sahihi. Yeah.
Sasa ukitoa hayo, kitu ambacho tunasema duniani kimechukua kama sehemu pia ya imani, sababu dini zipo karibia mamia kwa mamia, lakini imani ya futboli kuna wakati imekwenda, mtu anaweza akawa na uchungu kuliko hata imani yake nyingine.
Yeah. Sahihi.
Sasa yeye kutoa chochote ambacho kinakuwa kimemfurahisha ama kimemtoa mchezoni kwa kumhuzunisha ama kwa tunaweza kusema kumkera, wako sahihi 100%. Kwa sababu nyakati za ushindi mnaimba pamoja, nyakati za kusare muimbe pamoja, nyakati za kupoteza muimbe pamoja.
Okay. Yes. Yeah. Ndio. Yeah.
Wanaweza kawa kila mmoja yuko na sababu zake milioni na yuko sahihi, kwa sababu atatoa vipi ile sumu anachokihisi, lazima aachie.
Ndio. Very sure. Yes.
Sasa kwa nini tumeanza hivyo? Ni kwa sababu tukubaliane, kila mtu yuko sahihi anachokiwaza.
Sahihi.
Akisema kocha ulifanya sabu ambazo hazikuwa nzuri, anaweza akawa na sababu milioni na usimbishie, akakwambia kweli sabu zote zilizoingia hazikuwa na mchango wa moja kwa moja wa sisi kupata labda bao la tatu na la nne, sivyo?
Kweli. Yeah. Yeah. Ndio.
Utambishia.
Huwezi kubisha.
Anaweza akasema kweli kiwango cha Ahoua katika mchezo wa leo hakikuwa bora, labda atakwambia labda ubora wake ni mpira uliokwenda ndani ya boksi na ukasababisha penalti baada ya kushika Maulid Shaban.
Yeah.
Baada ya hapo atakwambia labda hakuwa na kiwango kizuri, hutaweza kumbishia.
Yes.
Anaweza akasema Ateba kwa sababu hajafunga goli hakuwa na kiwango kizuri, hata kama alikuwa na mchango mkubwa kiwanjani.
Yeah.
Anaweza akasema Musa Pampa Kamara ambaye aliisave timu katika mechi zote mbili, Libya na Dar es Salaam dhidi ya Ahli Tripoli, mpaka kupewa jina la Spider-Man kwa namna anavyoruka kama spider na kuweza kufanya saves, lakini leo mtu anaweza akaandika vyovyote anavyojisikia, ni sawa, lakini the best tunarudi tunasema, je, sabu ambazo amekuwa akifanya Fadlu ni kwa mara ya kwanza zime kwenda kuharibu mfumo wa timu na kusababisha sare hii?
Yes. Spider-Man. Yes. Sahihi. Ndio. Hapana.
Unasema hapana, kwa sababu mechi zote ambazo timu imeshinda kuanzia Tabora United 3-0, Fountain Gate 4-0, Azam FC 2-0, Dodoma Jiji 1-0 na kadhalika.
Yeah. Yeah. Fountain Gate. Yes. 2-0. 1-0.
Je, sabu hazikufanyika?
Zilifanyika?
Sabu zilifanyika.
Yes.
Zilikwenda kudistabu ushindi ama zilikwenda kuutunza ushindi?
Zilitunza ushindi.
Kwa hiyo substitution za mwalimu zilikuwa sahihi, sivyo?
Yes. Ndio.
Inapotokea mechi unafanya substitution na haikulipi, unatupa taulo ulingoni, unasema nanyosha mikono, mpinzani wangu amefanya homework yake bora kudili na mimi katika mipango yangu yote, kuanzia ya wanaoanza mpaka wanaoingia, wameingia katika mfumo ambao wenzetu wameustadi na kuufanyia kazi na kuutumikia kwa machozi, jasho na damu. That's substitutions.
Sahihi. Yes.
Tunakwenda kwenye kiwango cha mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja ambao umenitajia baadhi, ikiwemo Mutale, ikiwemo golikipa Kamara na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Unasema ni Kamara ambaye amekuwa na kiwango kizuri baada ya kuimia kwa Ayubu Lakred na Simba ikistruggle ikitegemea labda Ali Salim, mechi ya Al Hilal ya kirafiki alicheza Manula.
Yes.
Unasema Hussein Abel lini ulimuona amecheza, ni ngumu. Lakini Pinpin Camara amekuja, nataja Pinpin kwa sababu ya lugha yetu, lakini Kifaransa natamka papa.
Papa.
Papa ile Pinpin inakuwa like papa, Musa Papa Kamara the Spider-Man.
Yes.
Nyakati ngapi ambazo amekuwa imara kwenye goli lake? Nyakati nyingi sana.
Nyakati nyingi sana.
Kumbuka kabla ya mchezo wa leo Katala hajaruhusu bao lolote mpaka sasa.
Sahihi.
Defense pamoja na timu kwa ujumla, bahati mbaya timu isiporuhusu bao mara nyingi sifa zinaenda kwenye sehemu hizi.
Mbili.
Safu ya ulinzi imefanya vizuri ama goalkeeper ana clean sheet alikuwa bora.
Ni sahihi.
Sifa haiendagi kwamba system ya timu kwa kujilinda ilikuwa bora, and that is the fact.
Yeah.
System ya timu ndio ambayo huwa inajilinda, sivyo?
Ndio.
Lakini ni sana timu pia ikifunga bao, mshambuliaji alikuwa bora, lakini timu ndio ilimsaidia kufika pale mpaka amefunga bao, kuutoa mpira nyuma kwenda pale.
Sahihi.
Kwa hiyo unapokuja kwenye eneo la Musa Pampa Kamara, kama kuna nyakati unaweza kama shabiki wa Simba akataka kuvuruga saikolojia ya golikipa pamoja na namna ambavyo anawaza kuhusu saikolojia ya mpira wetu, ni nyakati hizi, badala ya kwenda moja kwa moja kuzungumzia namna ambavyo atapaswa kuwa moja kwa moja golikipa bora wa kuibeba timu msimu mzima na kwenda kuvuruga ustaarabu wake anaouwaza, labda kwa sababu mabao mawili yaliyofungwa.
Yeah. Yeah.
Kweli kuna bao ukilitazama kwa mfano kama la Miraji Abdallah, pasi ndefu kutoka kwa Ley Matampi, anakwenda hewani Shefondo Malone na Mabadi anawini.
Yeah.
Mpira wa pili unadondoka, Shomari alikuwa nyuma anakimbizana na Miraji Abdallah.
Yes.
Miraji Abdallah akamwona kipa akatoka. Kwa nini kipa anatoka? Kipa anatoka kwa sababu timu ilikuwa mbali, ilikuwa juu ya mstari wa katikati.
Okay.
Hawezi ukataka golikipa aendelee kubakia kwenye mstari wa goli.
Kubaki. Yeah.
Probably atatoka kuona anaisogelea timu yake ilipo.
Timu yake sahihi.
Lakini end of the time ni timing, ni bao la counter attack.
Sahihi.
Wamekamatwa katika nyakati ambazo unachowaza ndani ya sekunde hiyo, nusu sekunde mtu ameshawaza nyuma yako na amefanya jaribio. Bao la Abdallah Hassan Abdallah kutoka Kenya, bao la kwanza ambao amekwenda kuwa man of the match wa mchezo wa leo, ni uthibitisho tosha.
Sahihi.
Hata ungekuwa na golikipa wa kiwango gani katika position gani, umepelekwa kule ambapo panya anatembelea kule, anapotagia buibui, anapotagia ndege, ni mara chache sana magolikipa anaweza akafuta mpira ambao uko katika crossbar kwenye ule mtamba wa panya.
Okay. Sahihi. Yes.
Kwa hiyo kwa Musa Pampa Kamara haiondoi klasi yake, best goalie wa timu ya taifa ya Nyingine.
Yes.
Horoya Athletic Club kama klabu ambayo imesumbua sana hatua ya makundi misimu ya hivi karibuni.
Sahihi.
Lakini anakuja Simba ameprove kwa siku za hivi karibuni.
Yeah.
So inatokea na haiwezekani mechi zote 30 akaendelea kuonekana ni bora bora kila mechi. Kuna nyakati ambazo unabidi ufikirishwe kuweza kuutafuta ubora mwingine kwenye kabati, kuuchomoa na kuuleta hadharani kwamba okay, nimefikirishwa, nimerudi kwenye makabrasha yangu, narudi tena, tuko tayari na harejea.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hicho ni kwa Pimpin Kamara. Nafikiri maeneo mengine nafikiri yalikuwa ni ya utayari wa wachezaji wenyewe. Unamwona Fadlu anazungumza, ni mechi ambayo tulikuwa tunaandaa mpango kuona dabi tunaweza tukaicheza kwa kiwango kipi. Ni mechi inayokuandaa kwenda kwenye mapumziko ya kalenda ya FIFA.
Yeah.
Kutakuwa kuna mechi za kufuzu AFCON hapo, lakini unamuona kabisa Fadlu akiwa committed na kile kinachotokea uwanjani. Lakini Simba ilikuwa na wachezaji 6 mpaka 5 ambao unaona mentality ya mchezo wa leo ni kama mbona mechi imeisha, na hasa yale mabao ya mapema ambayo golikipa amefanya makosa Ley Matampi, namba 2 anafanya makosa winga ya kulia Maulidi Shabani anaunawa mpira, inakwenda kuwa penalty, Ateba anafunga.
Yeah. Yes. Penalty.
Mara nyingi tutasema wewe ni timu kubwa, umecapitalize mechi iko mikononi mwako, umetangulia tena kwa margin ya mabao mawili, unamaliza mchezo ukiwa na pointi 1, maswali lazima yaje.
Yes. Yeah.
Lakini end of the time tunarudi tunasema yale maswali utaulizwa tu pia mbele ya safari, nyakati ambazo zinakuja, kwa sababu bado hujakutana na timu labda ambazo zitataka na zenyewe kusema njoo na sisi tunakuja.
Okay. Yes.
Utakutana na timu ambazo zina watu ambao ni wawili watatu ndani ya kikosi wanaweza kuamua mechi kama ambavyo leo amefanya kina Abdallah Hassan Abdallah, kina Miraji Abdallah.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine nasema ili uwe na msimu bora ni pamoja pia na mistakes ambazo utakuwa unaendelea kuzifanya na kulearn kupitia hizo mistakes. Unajifunza nini kwenye mistakes hizo? Kwa hiyo wasije wakaona Simba labda tayari ishatoka kwenye reli, labda mbio za ubingwa ndo zimefia hapo.
Yes.
No, thank you. Sitaki kuamini katika hilo.
Yeah.
Nachotaka kuamini katika kile ambacho wamekuwa kikizungumza watu wa Simba kwamba wako katika rebuilding process, mchakato wa kusuka upya.
Yes. Sahihi.
Ni wakati mwingine kupunguza hiyo pressure kwa timu, kwa sababu ukiamini ndo tunaunda timu, amini katika kuunda kitu kibora huwa kuna kupitia baadhi ya makosa ambayo baadaye utakuja kusema nimekuwa bora kwa sababu nilipitia makosa mengi na kupitia yale nika learn, alafu nikatengeneza kitu ambacho kilikuwa bora.
Okay. Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiria kwa sababu wale ndio wanawakilisha kile kinachotoka benchi la ufundi, yes, utanyosha kidole, why that, why that, lakini end of the time tunasema ndio mchakato wa ligi ulivyo.
Yeah. Yes. Yeah.
Unaweza ukakomaa na game ngumu kama ilivyokuwa ya Dodoma, ukakomaa na game ngumu kama ya Azam pale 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 New Amaan Complex Zanzibar, lakini unaona Coastal ambao mechi kila mtu mdau wa soka ambaye anauheshimu mpira na anafahamu uhalisia wa mpira
Yeah, Azam. Sahihi. Yes. Yes. Na Coastal hajawahi kupata ushindi mbele ya Simba.
alishachora kwamba na tena bao mbili zimetanguliwa, mbona kama shughuli imeisha. Lakini football haiwi hivyo, na ndio hichi kinachosababisha mpira wa miguu ubakie kubeba heshima zake za muhimu katika nyakati kama hizi.
Yes.
Yusuf.
Yes. Asante kwa Java Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo Odo Nuru anaipitisha hapo chini, ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Listen MURO, tumalize na hili.
Yusuf.
Wengi wanaamini lakini pia kwa leo hatujaona, ila mara nyingi sana tunaonaga viongozi ama watu ambao wanahusika na klabu ya Young Africans mechi moja au mbili kabla huwa wanakuja kuangalia mechi za Simba Sports Club. Wengi tunaamini kwamba pengine mchezo huu umewanufaisha Young Africans labda kujua baadhi ya madhaifu hasa kutokana na magoli ambayo yamefungwa. Kiufundi, unadhani hata Simba mechi hii haijawanufaisha wao kama wao?
Kwa Simba manufaa ni makubwa. Unapoenda kwenye mchezo mgumu kama huu wa dabi, hakuna kitu mwalimu wa michezo atakwambia, hasa mwalimu wa mpira wa miguu anakipenda kama kuona kitu ambacho ameonyeshwa katika upande wake wa pili.
Yes. Yes.
Upande wa pili wa timu yoyote au mwalimu wote huwa tunaongelea upande wake wa vitu ambavyo anaona kama vina udhaifu, vinavyofukua maeneo ambayo yanamuonyesha kwamba kumbe ni anaweza kuwa ana tatizo eneo hili.
Okay. Yeah.
Kwa mara nyingi ndio huwa wanakwenda ku work out kwenye maabara yao kwamba hichi tumeonyeshwa kwamba tukiwa tunacheza katika high line, timu yetu iko juu ya mstari wa katikati, tukutana na timu inaweza ika exploit hizo nafasi nyuma yenu na kufanya kwa haraka, na kwa ufanisi.
Yes.
Kumbe tunaweza tukawa tunatoka mechi nyingi tumeconcede bao.
Yes.
Tukicheza na timu ambayo inacheza katika low block, kuna idadi kubwa ya watu katika eneo lao la kujilinda, namna ya kuifungua mbona imekuwa hivyo? Tume attempt kwa mashuti imekuwa ngumu, passes imekuwa ngumu. Kumbe tunapaswa labda nyakati hizo tuwe na wachezaji ambao wanaweza kuchora chora kwenye koni na kukatiza kwenye msitu wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni faida kubwa kwao, lakini nafikiri Young Africans pia hafanyi assignment tu. Hawa kina Gamondi, akina Fadlu hawafanyi assignment tu kwenye mchezo mmoja wapo kabla ya kwao. Mara nyingi wanaangalia trend.
Okay.
Huenda kuna makosa yalifanyika mengi ya hizi timu dhidi ya timu mbalimbali, lakini hazikupata wasaa wa kuziadhibu. Lakini Coastal leo kapata wasaa wa kuziadhibu.
Yes.
Ndio unaona kosa leo limefanyika mengi leo.
Yeah.
Lakini unaweza kukuta mechi ya leo haikuwa na makosa mengi, na by the way haikuwa na makosa mengi kiasi hicho, ni hiyo tu magoli mawili.
Sahihi. Yeah.
Lakini utakuta labda Simba na Dodoma kuna kosa dakika ya mwisho ilikuwa wanaadhibiwa na Paul Peter.
Sahihi. Yes.
Mpira wa mwisho kabisa Paul Peter anapewa, ni cross inatokea upande wa kulia, alikuwa amebakia na Papa Camara, akapress nje sentimita chache kutoka kwenye mwamba, wangefunga maana ilikuwa ni sare nyingine, sio?
Sahihi. Yes. Sare, yeah. Yes.
Unatazama Simba na Azam, Faisal alipata nafasi space ya kupiga akagongesha nguzo.
Sahihi.
Kwa hiyo unaona kuna mechi ambazo unaweza kusema nilipaswa kuadhibiwa, lakini nakuja kuadhibiwa mechi ambayo naamini sikupasa kuadhibiwa. That's how football ambavyo inaweka.
Okay.
Naam.
Bana, shukran sana brother Godlisten Muro.
Asante sana. Naam.
Wakati tunafungua kipindi nilikuuliza swali kuhusiana na jezi namba 9 kwenye timu ya Simba Sports Club. Ilivaliwa na wachezaji 12 tofauti. Mmoja nimemtaja Mavugo, lakini wewe nataka unitajie wawili ukiacha huyo Mavugo. Yule ambaye atashinda wa kwanza mpaka wa tano watajishindia vocha yenye thamani ya shilingi 5,000 za Kitanzania, mtandao wote ambao wewe unautumia. Kwa hiyo nategemea hapo chini comment zitakuwa nyingi sana, lakini Godlisten Muro hapa 5,000.
Shingapi? Umetaja unaoimudu eh?
Yeah, inayo mudu.
Hapo sawa.
Godlisten Muro nataka niwataje wengine ili watu nipunguze gap la wao kuwataja.
Au umeanza na Mavugo, kwa hiyo Mavugo tutamtoa.
Yeah, au 11 ataje wawili.
Wataje list ya watu 11 eh.
Yeah, wawili tu mimi nataka. Kwenye hao 11 achomoe wawili.
Basi.
Basi.
Umetisha sana.
Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula na brother Godlisten Muro, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru.